Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGYMONEY.
Yep.
GIGYMONEY bwana, na huyu baba wa mtoto wake Mojay.
Mojay.
Aise, kila siku ni matukio.
Okay.
Hivi unajua hawa ndo waliopewaga, unakumbuka walipewaga bwana ile kapo yenye usumbufu.
Walishinda eh?
Kapo yani kwamba ma ex
Wanasumbua sumbua sana.
kapo ambayo yani iko hivi.
Sawa sawa. Kwa maana yake kila siku maneno nini, okay.
Ni kulaluana na kuchalukana kila siku. Yani hawa ndo walichukua kapo inayovuruga wakina Diamond, kapo iliyotulia.
Hawatulii. Hawatulii, mambo mengi sana.
Diamond na Wema, ex kapo ambayo iko vizuri, ma ex ambao ametulia.
Okay. Lakini pia huenda pia hata Wema na Mondi huenda isingetulia kama angekuwa na mtoto. Alafu matumizi hayatoki. Unajua huyu hapa dada anachopelekea GIGYMONEY kulalamika sana mitandaoni ya katiki ni kwa sababu mwanaume hatimizi kulingana na yeye anavyodai. Mwanaume hatimizi mahitaji ya mtoto. Huenda angekuwa anatumia pesa za mtoto, tusingekuwa tunaona. Niko ni mtu ambaye anamappreciate.
Lakini sema haya matumizi ya watoto, naona mastaa wengi wanachenga chenga.
Yeah, si
Unakumbuka si Dr. Kumbuka pia Sashaga ingia kwenye ugomvi na nani?
yeah, mashallah.
Masharafu.
Unajua inakuwa ni kwamba mwanamke ni star, kwa ile pesa unaokuja kumpa naye pia anataka mle mle, kwamba na mimi nikiongeza nikimwomba baba mtoto akinitumia 500,000, nichukue 300,000, 200,000 nimnunulie mtoto mahitaji.
Umo mle. Kwa ukimtumia laki lazima waki.
Haitoshi, lazima kuakie. Na unatuma laki, si nini, mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa wanaume wanaamua, inafikia point wanaamua kujikataa kutoa matumizi kwa sababu hela inakuwa vile haitoshi, kila saa hela haitoshi, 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 inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo ndio kinachopelekea ugomvi unakuwepo. Lakini mimi naamini kabisa kama Gigi angekuwa anapewa pesa vizuri, mwanaume anawajibika kwa ajili ya mtoto wake, anaenda kumsalimia, asingekuwepo.
Hayo yote asingekuwepo.
Ni pesa tu. Ndio maana hata wakina Hamisa, wakina Ismail, wakina nani, Hamisa walifikia hatua kupelekana mahakamani kwa sababu ya mahitaji ya mtoto. Kwa hiyo wakina Tanasha huenda pia ingefikia naye kama muda singetoa, wangefika sehemu kama hizo. Kwa hiyo ni kawaida kabisa ni mwanamke ku react kwa kiasi hicho kwa sababu ya kutotoa matumizi ya mtoto.
Sasa GIGYMONEY bwana ameendelea kumpiga vidongo vya hapa na pale. Huyo ex wake Mo Dewji. Nani?
Mojay.
Mojay.
Wangu anadate na Modweji.
Sasa nimesema Mo Dewji. Hapana bwana.
Moja, afu si mwamba inasemekana pia anataka kuoa. Mojay anafunga harusi muda sio mrefu, unajua.
Sasa GIGYMONEY anasema hivi, kina fulani wamenuna, wamenuna. Wakiona mapenzi, wakiona na mapenzi yanawakera. Nasema na kwamba nasema wanasema nawapa pressure eti roho na warusha. Kuna mtu anateseka sana na haya mahusiano yangu. Kuna mtu anateseka sana na haya mahusiano yangu. Mlipa ada za mwenzangu. Ndo hako kajamaa kaliko hapo nyuma.
Okay.
Kwamba mlipa ada za sio za mwanangu, sio za mwenzangu.
Za mwanangu.
Mlipa ada za mwanangu.
Za mwanangu.
Haka kajamaa.
Kwa sasa hivi ndo kanalipa.
Ada.
Kwa hiyo kameshakabidhiwa mtoto. Unajua wanaume tunanyang'anyaga watoto hivyo hivyo. Yaani easy. Yaani mwanamke unajua, ngoja niwape tu shauri wanaume wenzangu. Unajua haya maswala unaweza kusema kama ni utani, mwanangu mimi namjua. Watu wananijua. Unajua kuna kwamba nani asijua kama yule mtoto wa Gigi ni wa kwangu. Lakini mwisho wa siku mwanamke anaanza kutengeneza kitu kwa baba mtoto bado mdogo, kama yule alivyo yule mtoto ile Senator Maila, si mtoto wa Gigi. Anaanza kuwa anaambiwa maneno, anaambiwa babako hivi na hivi. Mtoto anakuwa ana mentality ya kujua kwamba babangu mimi alinitelekeza, mama alikuwa anateseka, alikuwa anaishi na yeye, akanisaidia baba wa kambo. Wapo wengi mpaka sasa ni watu maarufu, watu wakubwa washasaidiwa na baba zao wa kambo, na yeye anakuwa anakumbuka. Na inaweza kama ushakutoa mfano wa hivyo kwamba kwa wewe kuna ndugu ambaye alimlea ndugu fulani, baadaye yule aliyelelewa, yule mama ambaye alimlea yule mtoto ndo akawa anapewa pesa nyingi kuliko mama mzazi. Kwa hiyo hata baba pia Gigi anaweza akawa na mtoto wake akawa anamthamini huyu mwamba aliye naye sasa hivi kuliko Mojay.
Baba mzazi.
Yeah, kwa sababu usiseme tu nani asiyemjua NJ.
Wote bakia kuwa baba, lakini mtoto atakuwa anajua baba sasa huyu ni baba jina. Je, aliyejitoa kwangu?
Kwa sababu kuna zile mtoto yuko shule, baba anaenda kumpekea vizawadi.
Sema kuna ile kwamba hivi babangu mzazi yupo.
Lakini sasa
Babangu mzazi sio huyu.
lakini
Lakini thamani Ambayo unapewa kama baba mzazi haipo kwa mtoto.
Kwa baba hajua kunifanya kile hiki, lakini huyu hapa anavyonipenda, yani hana ubaya wowote. Unakuta mtoto pia anakuwa na kusema da, huyu nampenda sana. Yupo, kuna rafiki yangu pia babake yuko sehemu fulani, lakini amelelewa na baba mwingine, baba wa kambo, na anampenda sana. Akipata shida yoyote, ameshakuwa jamaa, si ni mtu mzima, ameshapata na ajira, lakini akipata shida yoyote anaenda kwa babake yule ambaye kamlea. Na mamake ashagaacha, mamake alishafariki, manake hawana uhusiano tena yule baba yule. Lakini bado anamkumbuka ndo kama babake. Yaani babake mzazi ni kubaki tu kama babangu kwa sehemu fulani, lakini mimi nikipata shida naendaga kwa mzee fulani kwa sababu ndo alinipambania mpaka nimefika hapa, amenisomesha kuanzia la kwanza mpaka nimemaliza form.
Na yule mzee anampa ushauri safi.
Aya, anamshauri kila kitu na yule mzee anampenda kama mtoto wake. Kwa hiyo unapofikia hatua kama unakuwa mtoto unathaminiwa sana na yule mzee huwezi kumkumbuka hata babako, sema sasa wa nini?
Huwezi
Kama nikiomba pesa baba na shida ya 500,000, baba sema mwanangu ngoja nipambane nitakutafutia hata baada ya wiki moja unaona.
kwa haraka sana.
Kwa hiyo maana yake unaona sasa kwamba da, huyu mzee ananithamini sana. Kwa hiyo Mo J unaweza kusema kwamba mimi na mtoto wa Gigi ni wangu, nani asijua? Wakina Simba kuta hata kwa mfano tu hata NJ naye asijua kama ni yule ni mwanangu. Lakini kumbe sasa Gigi mbona anaingia paka live anaanza kulia hivyo?
Lakini akakajamaa labda kanatuma hela mwanangu.
Analia utumi pesa, analalamika kwa simu mpaka simu unaona anaandika kwamba mlipa ada za mwanangu yule kijana.
Kwa mna hela hapa.
Kijana mdogo sana, hata si miaka 21. Mdogo sana. Tali mno, ogopa mno.
Pia mwingine akaja akasema kwenye mlipa ada jamani, nimecheka, kuna mlipa ada kweli hapo? Akachapa. Kama umekuwa chia ambacho
Mbona kawaida lakini sasa ada si unajua inalipwa hamna kawaida.
hata mimi sikuoni kwenye kulipa ada kweli.
So inategemea pia na mitikasi ambazo anazifanya. Alafu ada zinalipwa kwa awamu.
Ila kweli. Alafu pia unaweza kukuta GIGYMONEY sio faa eti kusema eti amepata tu kajamaa ambako atakalisha, yani bado ana mtoto anamtegemea,
Kaka kolofa kwa sababu yenyewe anajitafuta. Alafu bado mwenyewe maisha yake, alafu tena apate kashikaji ambako tena kana pesa, kwa hiyo inakuwa ni kazi.
maisha yake magumu.
Mziki hauendi ni vitu kama vile kwake, unaona mpaka nalalamika. Mnasema nitoe nyimbo, halafu nikitoa nyimbo hata sioni support yoyote. Hivyo yani.
Sasa kwamba lakini kwa mpenzi yupi GIGYMONEY? Mbona huyo ni kibenteni? Kwa sababu kwamba yani hata raha anayopata labda ni jamani. Sasa kwamba Big Gigi analazimisha furaha kweli kweli yani. Kwa sababu kwamba sana yani baada ya kusikia mwenzie anaoa.
Mojay. Ya Mojay anafunga ndoa. Semekana hivyo.
Huyu sasa kwamba hapo ni Mojay kabisa, hilo danga, hilo dongo linamuhusu bila kupepesa macho.
Okay? Bila chenga.
Kwa sababu kwamba ni kitoto, mkono unaonekana kabisa ni under 20. Hilo kimeshikilia papa over 24/7.
Acha enjoy, acha ale bata.
Sasa kwamba tukerekwe kwa lipi labda. Au mwingine anasema kwamba mambo ya kujitekenya na kucheka mwenyewe hayo.
GIGYMONEY.
Kwa hiyo GIGYMONEY wanaona kama
Ana force furaha. Ana force kujificha huko.
ila kweli mwanangu, unajua unaweza ukafanya kitu hata huyu ana hamna kila kitu.
Anang'aniza aonekane kwamba yuko sawa lakini hamna kitu chochote.
Lakini GIGYMONEY mwanangu anaweza akapata pia akanaeka kukuweka ndani, kwa sababu kama yule mbona alimweka ndani Uchunju na bado alikuwa hana hela.
Kunchunchu. Alikuwa anapiga mitikasi. Alikuwa na madili yalikuwa ni mengi kipindi hicho nini. Lakini sasa hivi unaona kama vile mambo yameshayumba, yani hayako sawa. Hayako sawia. Pa moto.
Yaba mwingine akaja akasema kwamba wacha kujishaua wewe. Kisha umesikia Mojay ametangaza ndoa. Kibenteni alipe ada kwa hela gani labda?
Unamkweza.
Haya bwana.